Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Pressure imezidi kupanda kwa wapinzani wa Simba Al Masry ya Misri katika kombe la shirikisho Afrika ni baada ya timu hiyo kukimbia mji wao na kwenda kuweka kambi nchini Dubai. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu ziwepo taarifa ya mmoja wa vigogo wa Simba ambaye ni Kassim Dewji kutangulia nchini Misri kwa ajili ya kuzima figisu za wapinzani wao Al Masry. Lakini mipango hiyo ya Simba imetibuka baada ya Al Masry kukimbia kwenye mji huo na kwenda Dubai kuweka kambi na kujiandaa na mchezo huo, ikionekana kuwa wanahofu na wachezaji wa Simba wakiwemo mastaa John BOCCO Adebayo na Emmanuel OKWI. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Machi 7 mwaka huu kwenye uwanja wa Port Said uliopo mjini Al Manakh, Port Said, Misri, unatarajiwa kujaa upinzani mkubwa. Timu hizo kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam zilitoka sare ya kufungana mabao 2-2. Kwa mujibu wa mtandao wa klabu hiyo, timu hiyo juzi jioni ilielekea Dubai ambapo wataweka kambi ya pamoja kujiandaa na mchezo huo chini ya kocha mkuu HOSSAM HASSAN. Mtandao huo ulieleza msafara wa timu hiyo uliondoka Misri kwa ndege ukijumuisha viongozi wa benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo. Msafara wa timu hiyo mara baada ya kufika Dubai ulifikia kwenye hoteli ya nyota 5 nchini hapo ambapo Burj Al Arab Hotel iliyopo mjini United Arab mtaa Jumeirah Misri ukiwa na wachezaji wake hatari Aristides Basa na Hamed Goma. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu andikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Asante na kwaheri.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.